Exclusive interview hapa na Nyota Tiger, msanii fulani anafanya vizuri sana, msanii fulani wa Bongo Flava, lakini pia anafanya vizuri kwenye singeli kwa hivi sasa. Oi, niambie.
Poa bro.
Kama kawa.
Kama kawa bro.
Yes, niambie mwanangu, mipango ikoje?
Mipango iko vizuri kwa sababu mipango iko vizuri. Hapo before tulikuwa tunataka tuachie album. Lakini kwa sababu ya project haijakaa vizuri tukaona kwanza ngoja tuweke vizuri, tuachie nyimbo moja kwanza. Sasa hivi tumeamua kuja kwanza na singeli. Tutapokuja kwanza tunapoachia singeli moja naenda baadaye tunaachia album ambayo itakuwa na mix ya singeli, Bongo Flavors, ambayo ni album ambayo imefanya collaboration nyingi sana.
Okay.
Tofauti na wasanii wakubwa wapo humo. Ukizungumzia kina Lunya wapo humo, ukizungumzia kina Minimasi wapo humo. Kwa hiyo ni album ambayo inakuja kuteka vizuri kwenye soko. Kwa hiyo ndio maana nimeamua kwanza kwa singeli. Namna gani naonesha watu kwamba nini naweza kufanya. Tuache maneno mengi, yani tuache mziki uongee wenyewe.
Okay.
Yeah.
Uko EFM hapa. Nini hasa kimekuleta EFM na unaweza ukatudokeza kidogo kuhusiana na project yako mpya pia?
EFM nimekuja kutambulisha nyimbo yangu inaitwa Unalingaje. Ni nyimbo ambayo ni vizuri, ambayo inazungumzia maisha halisi ya watu wengi kwamba ukishakuwa na mpenzi ni rahisi sana kukukubali, lakini ukishakuwa huna kitu anakukataa. Alafu mara nyingi 90% ya watu ambao ni wa semi vibaya, labda wabaya, yani mwanamke ambaye sio mzuri sana au mtu ambaye sio mzuri sana na tabia kulinga.
Yes.
Kwa ndio kitu inazungumzia hicho kitu, kwa sababu unaweza ukawa na mtu lakini wa kawaida umemwamua kumpenda, umemappreciate vile alivyo, lakini analinga tena akishapata mtu mwingine. Kwa hiyo naamua bora, kwa sababu ni maisha, mwisho wa siku endelee, namwacha aende, baki mwenyewe. Ndio maana ikaja na kitu kinaitwa Unalingaje.
Okay.
Yeah, man.
Tuzungumzie project yako ya nyuma inaitwa Weekend kama sikosei, ngoma fulani ya Bongo Flava ama piano kwa mbali.
Yeah, Weekend.
Vipi impact ya ile ngoma imekupa matokeo gani baada ya kuiachia ile nyimbo kwa mashabiki zako?
Weekend ni nyimbo ambayo imependwa sana, ni weekend ambayo ni nyimbo ambayo imekimbiza sana kwa digital platforms, ambayo haijaisikika sana Tanzania, lakini ni nyimbo ambayo imeuza sana nje kuliko Tanzania. Ni nyimbo ambayo imenipa kitu kidogo ambacho ni nyimbo ambayo nimetoa na nimeweza kupata chochote kitu kupitia digital platforms.
Okay.
Unajua Weekend ni nyimbo ambayo inazungumzia sana mambo ya kula bata na nini. Tanzania imenipa kitu kizuri kwa sababu kwa wasanii wengi wakubwa ambao walikuwa wananihitaji wameweza kuona uwezo wangu wa kuweza kufanya hicho kitu. Kwa hiyo nikaona kwa sababu nimeweza kufanya hicho kitu basi naweza nikafika mbali zaidi.
Okay.
Yeah.
Na sasa mipango ikoje 2025? 2024 inaondoka kwenye mziki wako wa singeli pia lakini pia Bongo Flava. Mipango ikoje 2025?
2025 kwamba ratiba yangu iko vile vile pamoja na uongozi kuachia album nzima. Album nzima. Kwa sababu tumeamua kuachia moja. Hii inaenda kwanza, ila project ya video tayari tunamalizana nayo. Tunaachia hii end. Sasa tupo kwenye masuala ya media tour. Tuko tunapomaliza tunaachia video. Tukimaliza video tunaingia kwenye album, tunaachia album.
Nimekubless exclusive interview na Nyota Tiger kutokea hapa headquarters za EFM. Bana, unaweza kwenda YouTube lakini kwenye digital platform zote kwenda kuenjoy mziki wake mzuri. Anaitwa Nyota Tiger. Yes, msanii mzuri wa singeli pamoja na Bongo Flava. I'm out.